Habari yako kaka?
Salama kwema, niko poa kabisa.
Wema, uko poa? Mimi naitwa Asnati Lusinde kutoka Sheikh Katoto TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Solomon Give More Mwandambo.
Solomon. Ulijisikiaje baada ya kusikia bodi ya ligi imeahirisha mechi?
Kiukweli kama mdau wa mpira nilijisikia vibaya kwa sababu ni mechi ambayo watu tulikuwa tumejiandaa kuiangalia tukiwa na shauku kubwa, tukiwa na vibe na wale watu wa mikeka kidogo tulikuwa tunajiandaa mechi hiyo itupe hela. Kwa hiyo kama mdau nilijisikia vibaya. Ndio.
Na wewe ulikuwa umebeti timu gani ishinde?
Mnyama
Mnyama.
mnyama ashinde.
Alafu mnyama ndo alokuangusha.
Mnyama hapana. Kiuhalisia hizi timu mbili Simba na Yanga, kila mmoja hataki kuonekana mnyonge. Sasa kitendo cha kukataliwa wao kufanya mazoezi, hata ingekuwa Yanga nao angegoma kucheza mechi. Kwa hiyo Simba na Yanga ni hamna hata mmoja ambaye anataka aonekane mnyonge kwa mwenzake. Na angecheza mechi manake angeonekana mnyonge, amekataliwa kuingia uwanjani na zeni amecheza mechi. Kwa hiyo ingekuwa labda Simba anacheza na timu nyingine, labda Tabora, labda Coastal Union, angecheza mechi kwa sababu ingekuwa sio big deal sana, lakini kwa sababu ni Yanga lazima agome. Kwa hiyo Yanga ndo ameanza chokochoko kwa sababu wale watu wao wamewazuia watu kufanya mazoezi, na kikanuni kabisa kiuhalisia sheria inasema kwamba mchezaji nani timu ambayo ni mgeni wa mechi anatakiwa afanye mazoezi ya mwisho katika uwanja husika. Kwa hiyo sasa unadhani hapo nani ambaye ana shida, Yanga au Simba?
Kwani kutokufanya mazoezi siku moja ndo anaweza akafanya timu ikafungwa, yani siku moja kutokufanya mazoezi?
Mazoezi ya mwisho yanakuwaga ni ya utimamu wa akili. Sio kwamba ni mazoezi ya physical, yanakuwaga mazoezi ya utimamu wa akili ambapo wachezaji wanakuwa wanajiandaa kisaikolojia na kuna maneno ya mwisho. Sasa yale mazoezi ni ya muhimu sana. Ukiyakosa kwenye mechi kubwa kama ya Simba na Yanga, mechi ya dabi, manake actually kuna vitu vya muhimu sana ambavyo unaweza ukapoteza. Kwa sababu zile training ambazo mnapata kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ni tofauti kabisa na vya kwenye pitch. Sasa kama unakosa mazoezi ya mwisho unafikiri kuna nini? Kuna vitu ambavyo unaweza ukavikosa vya muhimu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni halali kabisa sisi kugomea mechi. Kwa sababu hatukutaka kuonekana wanyonge na ilikuwa ni haki yetu kufanya mazoezi. Kwa hiyo Yanga ndo chanzo na mzizi wa yote haya.
Mimi ninavyosikia, sina uhakika mwenyewe, nasikia tu kwenye mitandao, naona hizi habari na nini kwamba watu walisikia bwana, kuna kama vitu fulani vinalia mle kwenye magari, ndio maana wakagoma.
Magari gani?
Gari ambazo walikuwa wamekuja nazo Simba pale uwanjani, kuna vitu vinalia mee.
Si hizo ni propaganda. Simba yeye alikuja na gari la wachezaji kwa sababu inavyosemekana kwamba alikuja na mabasi mawili. Yaani wewe unavyofikiria hilo basi jingine lingekuwepo, wewe umeliona hata kwenye sehemu yoyote umeliona limepostiwa.
Mimi sijaliona, mimi nimesikia tu.
Lingekuwepo lazima ungeliona na lingekuwa ndo trending. Sasa basi lilikuwa moja limebeba wachezaji na kwenye video inaonekana na magari mawili ya viongozi kama kawaida. Sasa unasemaje kulikuwa kuna memo? Yeah. Kwa hiyo hapo chanzo kabisa ni Yanga, wao ndo wenye shida.
Na sio umeogopa kuleta mechi pale labda ukahisi utapigwa. Kwa hiyo hii mnatafuta sababu tu ya kuficha ficha ficha mambo mjue, kwa sababu hapa tunapigwa hapa.
Sasa tunatafuta sababu vipi wakati tumezuiwa kuingia kwenye mazoezi ya mwisho ambao ni ya umuhimu? Sio unatafuta sababu. Hadi tungeingia kwenye mazoezi manake mechi ingepigwa, ingechezwa.
Na yule mee.
Hamna cha mee bwana, hizo ni propaganda tu. Wewe unafikiri Simba tungefungwa hii mechi? Mechi yenyewe iliyopita ile pale bila figisu za Kayoko, mechi tulikuwa tunashinda ile. Ndio maana mpaka leo Kayoko haonekani. Wewe unamuona Kayoko anachezesha mechi. Wamempiga benchi kwa sababu alifanya maamuzi ambayo ni ya kitoto kabisa.
Lakini sasa mmeathiri watu kwa sababu kuna watu washabiki wa Simba pia wanalalamika, wametoka mikoani, wametoka wapi, wametumia gharama nyingi. Watu wamekuja wamekaa hotelini siku tatu, wiki, mtu anasubiria mechi. Halafu siku moja tu kabla ya mechi inaahirishwa. Yaani siku moja.
Ukiwa mshabiki wa hizi timu kubwa, kuna muda inabidi uingie hasara, uingie gharama.
Gharama zenyewe unaingiaje ndo kama hivyo. Kwa sababu hakuna jinsi. Yaani ni bora ufaidishe mashabiki uonekane mnyonge au bora uoneshe ukubwa wako lakini usicheze mechi. Kwa hiyo yani ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida kwa sababu sio dabi tu ya Tanzania ambayo inafanya. Ukienda Misri kule kuna mambo mengine yanatokea mpaka watu wanapigana. Mpaka sasa hivi dabi inahamishiwa ichezee Misri. Kwa hiyo ukiwa mshabiki wa timu ambazo zinahusisha dabi, kuna vitu lazima ukubali kuingia gharama, ndo kama hivyo. Yaani haviwezi vikaepukika. Na viongozi lazima watetee nembo ya Simba. Hawezi wakakufaidisha wewe hata kama umetoa hela afu nembo ya Simba iwe chini. Hapana. Always tunatakiwa tuwe strong. Kuwa strong ndo kama vipi? Ndo kama hivyo. Sasa viongozi wametoa maamuzi ya kiume.
Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, huyu ni mshabiki wa Simba. Huyu ni mshabiki wa Simba mnyama. Unamsikia lakini anachokiongea hapo. Kwa hiyo ushauri wako wewe ulikuwa unawapa ushauri gani mashabiki hawa waliopata mitihani hii?
Na mashabiki ushauri wawe wavumilivu tu, wawe wavumilivu na hivi vitu vinatokea kwenye sio kwenye timu tu, mpaka kwenye maisha ya kawaida. Out of hivyo, viongozi wa hizi timu mbili wote wanatakiwa wawe makini sana na vile vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu vinakuwa vina impact mbaya sana muda mwingine kama hivyo. Sasa yani laiti kwamba wangejiuliza kwamba tunawazuia wasifanye mazoezi, ni nini ambacho kinafuatia baadaye, manake wasingefanya. Kwa hiyo wao ndo chanzo cha kuwazuia wachezaji kuingia kufanya mazoezi ya mwisho, ndo kimeleta impact hiyo. Kwa hiyo lazima wajitafakari na wale watu ambao wanawazunguka, kwa sababu wao wameleta uchawa, waonekane wanafanya kazi, wamewazuia Simba wasifanye mazoezi, basi matokeo yake ndio ikawa hivyo. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru.
Haya, poa. Tuendelee na kipindi jamani. Tuendelee na kipindi chetu mtaa kwa mtaa, bado sijamaliza, naendelea na kipindi. Baba, shikamoo.
Marhaba, mzima nashukuru.
Mzima. Mimi naitwa Asnati Lusinde, natoka Sheikh Katoto TV. Sijui baba yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Ali Isa Mkumbaru au Supa kwa jina maarufu, na Chamazi.
Sawa. Baada ya kusikia bodi ya ligi imeahirisha mpira, ulijisikiaje wakati ulikuwa na hamu ya kuangalia mechi?
Nilijisikia vibaya sana. Kwanza namba moja kwamba nailaumu sana
TFF.
TFF, nailaumu sana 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 kwa sababu wao ndio wanaongoza mpira na sheria zipo za mpira. Kwa maana hiyo kwamba juu ya kufanyikana fujo kunakuwa na utaratibu wake muhimu sana ambao unatekelezwa, lakini wao hawakutekeleza. Sasa wanajengea nini mazingira ya mpira kwetu Tanzania hapa? Kwa maana hiyo kwa Tanzania tutaonekana kwamba sisi hatufuatilii mpira vizuri na hatupendi mpira, pamoja kwamba tuna wapenzi wengi wa mpira na wanajitambua kwamba wana kitu gani kinafanyika. Hilo moja. La pili, vilabu vyenyewe vinakuwa havina nidhamu, kwa sababu vilabu vina viongozi. Viongozi hao ndio wanayojua kwamba kitu gani kinafanyika, lakini utakuta kwamba wana upendeleo sana wa kujipendelea wao wenyewe bila kufuata sheria. Kwa mfano, wamezuiliwa wasiingie ndani, kwa hiyo walitumia kosa kuwazuilia wale, si wanakuja kuchukua mazoezi. Mimi Yanga, lakini kwamba wale wametumia makosa kuwazuilia, wangewaacha wachukue mazoezi tu, si mazoezi tu, lakini wanadai kusema kwamba sisi tunachotaka kwamba muingie nyinyi wachezaji muende mkacheze mazoezi, lakini hawa wazee wasiingie. Sasa kuna sehemu isiyokuwa na wazee duniani?
Hamna.
Lazima kutakuwa na wazee. Wazee ndio wanajua kwamba mambo ya mpira yanakuwa vipi. Wazee wanaishikilia mpira ndio wanajua mpira. Kwa hiyo Simba au Yanga, hawa watu hawajitambui, pamoja mimi Yanga mwenyewe kabisa, hawajitambui kimpira na wanafanya kitu kama mizaa mizaa tu. Kwa mfano pesa zile watu washakata tiketi, sasa pesa watawarudishia? Hawarudishi. Kwa hiyo habari ndio hiyo kwamba nchi yetu hii haina uhakika, na kama tutakwenda namna hii hatutafika.
Watu wametoka mbali, wametoka mikoani, wamekuja huko, wamekaa hotelini wiki, siku tatu, siku nne, watu wanalalamika.
Ndio.
Lakini matokeo yake wamekuja kwa ajili ya kuangalia mechi, lakini matokeo yake mechi imeahirishwa siku moja tu kabla ya mechi.
Ndio. Wametoka mikoani ni kweli, na wamekuja kutaka kuangalia mpira, walikuwa na uchu wa mpira. Sasa imetokea kama hivyo kwamba Hapo hatuelewi pesa kwamba watarudishiwa pesa zao au itakuwa wamewekana tiketi zao, baadaye tena itakuwa wanaingia kwa tiketi lile. Hapo ndio itakuwa mimi inaniwekea mashaka mashaka kwamba naona kwamba kama ni udanganyifu fulani wa kula pesa.
Sasa kwa mfano hao waliotoka mikoani, haya kwa mfano mechi imepangwa labda mwezi ujao au wiki ijayo au baada ya wiki mbili, na tayari mtu kashatumia 300,000 400,000 kuja, na pia mechi hajaangalia na tiketi pia anayo, wanawafanyiaje?
Wale hawawezi kufanya chochote, na watu watakuwa wapenzi hawataingia wengi, wataingia wapenzi wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu kwanza wameshaghadhibika, kwa sababu watu wametoka mikoani sehemu chungu mzima kuja kutaka kuona kandanda au kabumbu. Kwa hiyo imefanyiwa mambo kama hiyo, filigisi ambazo hazina msingi. Kwa hiyo watu washadharau. Kwa hiyo sasa hivi watu watakuwa wanazipenda sana timu za mikoani bora kuliko kupenda timu za Yanga na Simba, kutokana kwamba wana udanganyifu, hawana maendeleo yote wanayoendeleza. Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Wewe ukiwa mshabiki wa Yanga, ina maana na wewe mwenyewe pia umeumizwa na haya matokeo.
Mimi nimeumizwa. Kwa sababu gani nimeumizwa? Nilipenda ule mpira ni uone, na hii ndio inakwenda hata nchi za wazetu Ulaya huko wanafanya mambo kama hayo. Wanakuwa watu ambao hawakufuatilia mipangilio yoyote ya kimpira na wanajisikia raha sana. Kwa mimi niliumizwa, kwa nini hasa nchi yetu iwe hivi? Je, kizazi chetu kinachokuja kitakuwaje? Sitafuata mkondo ule ule tu. Kwa hiyo tutakuwa hatuna maendeleo. Kwa hiyo ile ndio iliniumiza sana mimi.
Asante sana babu.
Nashukuru sana, asante.